Hofu yako una hofu unafikiri itakwisha au itabaki?
Sina hofu in such, lakini nilitamani tu kujua before kuingia katika ule mfumo wa watu wa kupima. Kwa hiyo nikasema na heri nijue mapema kabisa kwamba progressive issues zinaendaje, ili nitakapokuwa siku hiyo. Lakini sikuwa na hofu ya kusema kwamba tatizo halitakwisha.
Yaani hofu yako ni nini? Kwa sababu pale si wana, kwa nini unataka ujue mapema kabla hujaenda kupima? Na pale mnapima.
Mara nyingi kwa kule kazini hawajui lolote kuhusu tatizo langu. Kwa hiyo
Sio swali nilokuuliza. Swali nilokuuliza ni hivi.
sikupenda tu ofisi ijue tatizo langu, kama ningekuwa bado tatizo lipo. Kwa hiyo nikaa nasikia naona kama da kwangu itakuwa tayari naingia inferiority. Yes. Na ndio maana natumia jitihada nyingi kupambana.
Natumia jitihada nyingi kupambana.
Yes.
Na pale hakuna namna ya watu wanatizamana hivi, kwa maana huyu apite huyu hivi. Lakini nilikuwa na rafiki yangu wengi pale,
Sijaelewa
ubinafsi pale haupo.
Lugalo. Kwa sasa hivi ubinafsi hamna, kwa sababu tume ambayo inakuja pale kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo wanatoka watu sehemu mbalimbali. Tuseme almost kwa jenerali aliyokuwepo sasa hivi anajitahidi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ule urasimu wa kila siku wa kusema fulani ndo atakiwa awe fulani ameufuta. Kwa hiyo unakuta mambo mengi, kwa mfano kama kozi sasa hivi, kozi watu wanaenda kihalali. Hata kama una cheo labda ulipata kwa kutunukiwa, lakini kama muda wako hujafika kwenda kozi uende. Tofauti na jenerali aliyopita ambapo ilikuwa anaangalia wenye vyeo kwanza, ili kwa maana kwamba kuweza kuwafundisha taratibu na usimamizi, lakini huyu amekuja amebadilisha, na hata vitu vingi ambavyo vinaendelea katika majeshi amebadilisha mfumo mwingi. Kwa hiyo urasimu siku hizi hasa kwenda mission, na sio wote ambao wanapenda, wengine wanakuta mtu anakataa on the spot, sababu hali ya Kongo sasa hivi sio nzuri kabisa. Na vijana wamerudi kwa asilimia nyingi, na huyu rais wa Kongo sasa hivi anataka wale M23 wawe wote. Kwa hiyo vinaandaliwa vikundi vile vya kazi kweli kweli. Kama juzi uliangalia ITV walikamata silaha na nguo za M23 sehemu moja panaitwa Masisi. Wale jamaa walikuwa ni Watanzania ambao wako kule.
MTV kuangalia inakuwaga ngoma kidogo.
Sio wengine wakuta lazima tuangalie ili tuweze kujua update kinachoendelea.
Sababu kama huko tayari tushajua kama kijiji cha Masisi, sehemu panaitwa Minembwe, kidogo mapigano sasa hivi yamekuwa makali mno.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama hivyo. Urasimu unakuwepo katika selection za mwanzoni, lakini majina yakishapelekwa makao, ina maana pale kitakachokutoa wewe sasa ni baadhi ya category, aidha afya au labda kama unakosa lolote ambao kufanya kiadmin, sababu kuna makosa mengine unakuwa adhabu yake unaandikiwa, labda huyu asiweze kwenda mission kwa miaka 10.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mafaili yanakuwa yanashughulikiwa.
Mhm. Mm. Na ukibahatika kwenda ni mwaka mzima, si ndio? Au
Formula ndio inakuwaga hivyo, lakini muda mwingine inategemea. Kwa mfano kama kipindi ambacho nilikuwepo mimi, kuna wengine walibahatika kukaa mwaka mmoja na nusu.
mm.
Aidha unakuta labda katika wale ambao walichaguliwa kwenda, kuna wengine wapo katika majukumu mengine.
Mm. Mm.
Sasa unakuta wale lazima wamalize jukumu ndio aende.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi kama wenzetu walibakishwa, kwa sababu mimi nilirudi mwaka huu mwezi wa 3, kuna wenzetu 12 walibakishwa.
Mm. Mm. Mm.
Wale waliokuwa wanawasubiri walikuwa kozi za kijeshi ambazo huwezi ukakatisha kozi.
Mm.
Kwa hiyo mpaka walipomaliza ndio wakaenda.
Mm.
Lakini sasa hasara yake inakuwa kwamba kwa miezi yote ambao umeanza mkataba kule na Umoja wa Mataifa, wewe hutolipwa.
Mm. Mm.
Utahesabiwa ile miezi ambayo sasa umetumikia kazi. Hiyo ndo hasara yake. Kwa hiyo unakuta wenzako anaweza akapata huyu milioni 40, akapata milioni 24 au akapata milioni 26.
Mm.
Lakini kule wao wanahesabu kwamba huyu mtu ndio yule ambaye alitakiwa replaciwe.
Mm.
Kwa hiyo analipwa yule ambaye yupo kule.
Mm.
Ila formula ni mwaka mmoja.
Haya bwana, sasa mi niseme mawili matatu. La kwanza, nimetumia vipimo viwili kwa sababu zangu binafsi.
Kipimo kinachoaminika hapa nyumbani ni Unigold, na bahati nzuri nimeipata ambayo na ndio ikuwa kipimo cha mwisho, viwili vinaisha, ambavyo ni real. Hadi dakika 14 hakija kutambulisha kama ni positive. Kama watakupima kwa Unigold, mtihani huo utakuwa umefanikiwa. Hichi kipimo cha pili lazima kirudiwe kwa sababu kwa kilivyo kinaweza ikatambulisha kuwa ni negative kwa 99%. Kuna 1% imefika ndani ya dakika 14, kuna alama kwa mbali sana, lakini huwezi kumwambia mtu namna hii ni positive. Sasa kwa uwezo wangu mimi nimeishia hapa. Dakika 15 ni negative Unigold, na hii kama ugonjwa utakuwepo ni 1%, lakini ikipimwa tena kinaweza ikatoa negative. Kwa hiyo nenda huko kapime.
Sawa sawa.
Haya, fanikiwa, safari njema.